Mgeni yupi tena?
Huyo uliombeba.
Wewe mtoto, huyu mgeni unamjua wewe? Hey! Bora nimekukuta mkuu. Bwana, mimi nilifanikiwa kufanya lile jambo letu. Nikawa nimeshampata kabisa, nafika ndani tu nakaribia kuingia ndani. Kuna kitoto cha ajabu kilinitokea. Eti mshushe mgeni wangu. Hivi nikuulize mkuu, katika jumuiya yetu kuna matabaka mangapi?
Zaidi ya matano. Kibuyu, kwa nini umevunja masharti?
Nimeharibu masharti kivipi wakati nilishampata? Yani ilibaki tu kumuingiza ndani, kumwandaa kwa ajili ya nyama ya jioni.
Kibuyu, umevunja masharti na kuharibu masharti. Kwa nini umemvua kiatu?
Ah, ni kweli. Mimi kile kiatu sijamvua. Kilidondoka nikaamua nikishike mkononi.
Sasa cha kukusaidia, saa hizi usiende nyumbani kwako. Nenda nyumbani kwako usiku, kwa sababu nyumbani kwako kuna kiumbe kibaya kimeingia na kimekaa vibaya.
Sasa mkuu, kuna muda mwingine nakusikiliza, lakini kwa hivi siwezi kusikiliza. Mimi nataka kwenda kujiandaa. Unajua kabisa mimi ni kiongozi mkubwa katika chama. Lazima nikajiandae mapema kwa ajili ya shughuli ya leo. Mimi leo siwezi kusikiliza hata kidogo. Niambie kitu kingine.
Aha, unaondoka eh? Asiyesikia la mkuu.
Hata kama anavunjika guu. Dada yake hapa.
Nimekuja kukuonya. Acha huo mchezo.
Mimi sio mtoto mdogo. Kamwambia aliyekutuma ajipange upya. Mkeka wangu je? Shangazi. Karibu.
Asante, shikamoo.
Mara habari za nyumbani?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Shangazi yangu, uko sawa kweli?
Mimi mzima.
Haya, niambie umekuja lini?
Mimi nimekuja leo nikasema hapa Sky niende kwa shangazi yangu.
Tena? Na nimekumisi hatari.
Nimewamisi pia, naona nikasema nije.
Eh.
Mkuu, nimekuja nyumbani kwako. Yule mtu uliyenituma ni tufanye awe kama mboga, nimemkuta kwako. Mbona sikuelewi? Yule ni ndugu yako?
Kibuyu, kazi yote nimeshamaliza.
Yule binti alivyokuja nyumbani tu, kitendo cha kuondoka tu, nyuma nikachota nyayo yake. Sasa nakupa kazi leo leo na sasa hivi uende ukaifanye kazi kabla hajafika nyumbani kwake.
Wewe ni kiboko.
Poleni sana, mmeshachelewa tayari, niko nao.
Wewe mtoto wote nyayo hiyo. Hivi mkuu, huyu mtoto atatusumbua mpaka lini huyu? Mbona anatuchanganya? Mkuu unashindwa kufanya kitu.
Kibuyu, niachie mimi, dawa yake ipo jikoni.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mama yako yupo nyumbani?
Eh, yupo.
Sikia nikwambie mtoto. Kamwambie mama yako hivi, mbona anavunja mila na desturi za hapa kijijini?
Sawa.
Sawa nenda. Alafu hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Masika.
Masika. Oh, na jina zuri sana. Tena la mila na desturi la hapa kijijini. Sawa. Nenda.
Vipi? Masika. Masika. Hebu acha utani basi. Masika. Unakula nini huko Masika? Masika. Masika.
Masika. Masika. Amka.
Sana na shida. Wewe si umekuja nyumbani unaniambia kwamba wewe mtoto wako sijui kazimia, sijui kaanguka, sijui amekufa. Na huyu ni nani?
Mwanangu.
Na wewe unamtafuta nani?
Mwanangu.
Na huyu ni nani?
Mwanangu.
Hebu sikia. Kama unakuwa huna kazi ya kufanya, unanisikia vizuri? Sitaki kuwa unanisumbua. Lakini kama unanitaka niambie bwana Kibuyu, mimi nakupenda. Sina kuelewa tu. Mjinga mkubwa wewe. Mjinga mkubwa wewe.
Masika.
Abe mama.
Umejeje kuinuka pale? Mwanangu.
Abe mama.
Kwa ulipatwa na nini?
Mimi mwenyewe mama hata sijui kilicho kinaendelea.
Maana nimekuacha hapo na kuambia umelala mpaka nimekimbilia kwenda kuomba msaada. Nashangaa narudi tunakukuta mzima kabisa. Nilichanganyikiwa muda mfupi tu. Hilo unaendeleaje sasa mwanangu?
Sijambo.
Kwa jisikii maumivu yoyote?
Na leo nimemsaidia mwanao, na siku nyingine simsaidii. Na wewe uache kiburi.
Kiburi? Kiburi cha nini?
Utanielewa tu.
We mtoto. Kwani nani? Mwanangu.
Abe mama.
Unamjua yule mtoto?
Hapana.